Na mtazamaji, kituo cha kitaifa cha utafiti ambacho kitawawezesha wote kupata utafiti unaofadhiliwa kwa umma kimezinduliwa. Kituo hicho kilichoanzishwa kwa ushirikiano na taasisi ya British Council na ambacho kinapatikana mtandaoni pia kitawezesha wakufunzi, wanafunzi na wataalamu katika nyanja mbalimbali kupata rasilimali za hali ya juu ili kuimarisha ujuzi na uwezo wao ambao ni muhimu katika kuimarisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Katibu wa elimu ya juu na utafiti Dr. Beatrice Inyangala alisema kuwa serikali itatumia sayansi, teknolojia na ubunifu unaotolewa kwenye kituo hicho kutimiza ajenda yake ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi kuanzia mashinani, almaarufu bottom up.
It will provide opportunities for advancing research to achieve our national development goals as articulated in the bottom-up economic transformation agenda. Research around agricultural transformation, healthcare, MSMEs, affordable housing, and the digital superhighway and creative economy.
We are keen on ensuring that the universities, as they undertake research, the information that they generate goes to the public and enables government to make decisions that better the society.
And we are hopeful that we will be able to continue on this partnership, on board other supporters, so that the data that is being made available today can expand to other themes. And in doing so, we can improve access to research from Kenya to other countries. We can showcase the potential that this country holds in terms of undertaking research.